Jina naitwa Edmund Thomas Mwambashi, ni waziri mkuu wa serikali ya wanafunzi TIASO, Taasisi ya Uhasibu Tanzania Campus ya Singida. Kipekee nipende kuwashukuru wanafunzi wote wa TIA Campus ya Singida kwa mashindano yaliyoanza mnamo tarehe 8 ya mwezi wa 5 mpaka kuhitimisha hivi leo tarehe 14 ya mwezi wa 5 mwaka huu 2023. Mashindano haya yalikuwa yanajumuisha michezo miwili kwa maana kutafuta vipaji vya kuimba, dancers tunaita bash, lakini vile vile ilikuwa inajumuisha vipaji mbalimbali vya mashindano ya kimichezo ya mpira miguu, interclasses za netball, volleyball na basketball. Mashindano haya yalianza tarehe 8 na leo tumehitimisha rasmi mashindano haya, na zawadi nyingi zimeshindaniwa na washindi wameweza kupata zawadi zao. Tunapenda kuwashukuru wanafunzi wetu kwa utulivu waliokuwa nao toka siku ya kwanza mashindano mpaka kuhitimisha hivi leo. Kiukweli mashindano haya yamekuwa ni ya kipekee zaidi kwa kuwa kumekuwa na amani, utulivu na washindi wamepatikana kwa haki kama tulivyokuwa tunategemea, na tunapenda kuwashukuru sana wadau wetu mbalimbali, hasa Chama cha Mapinduzi kwa sapoti kubwa waliotupatia tuweza kufanikiwa kucheza fainali za mashindano haya tarehe 13 pale uwanja wa Liti Stadium. Lakini vile vile umetupa support ya kufanikisha mambo kadha wa kadha. Lakini vile vile tunapenda kushukuru Taasisi ya Uhasibu Tanzania Campus ya Singida management nzima kwa kutusaidia kufanikisha mashindano haya. Kwa ushauri pale tulipokuwa tunaomba ushauri kutoka kwao wametupatia. Lakini halikadhalika tunapenda kushukuru uongozi wa serikali ya wanafunzi TIASO kwa juhudi kubwa walizozifanya toka siku ya kwanza mpaka kuhitimisha hivi leo. Lakini kipekee zaidi nipende kuwashukuru wadau mbalimbali tulioshirikiana nao, wadau wa media nyingine Singida Online TV, lakini wadau wengine wa media Clouds Media na wengine wale wote tulioshirikiana nao kwa pamoja. Nipende pia kuwashukuru uongozi wa Singida Big Stars kwa mchango wao waliotuwezesha, lakini halikadhalika tunapenda kuwashukuru hospitali ya Rufaa